Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tumekutana tena katika kipindi kingine. Tunazungumzia Qasasul Quran, visa vilivyosimuliwa kwenye Qurani, ingawaje kwa muhtasari. Tupo kwenye kisa cha Nabii Musa alayhi salam, na tulipofika ni kwamba katumwa aende kwa Firauni, na Firauni kaonyeshwa miujiza yote akaikataa, na hatimaye Allah anasema akamuangamiza katika mto Nile, yeye na serikali yake yote kwa ujumla. Mwanzo wa sura tumeambiwa Allah anataka awaneemeshe wale waliodhoofishwa katika ardhi na awafanye ndio viongozi na warithi wa uendeshaji wa nchi. Kwa hiyo kama dola kubwa serikali yake imeanguka, nchi bado ipo na raia wengine wamebakia. Kwa hiyo mabadiliko yakawa yamefanyika kwa aina hiyo kama Allah alivyoahidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaqad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula. Allah anasema kwa hakika Musa tumempa kitabu cha kuwaongozea watu wake. Na Musa sio mtume wa kwanza. Tumempa kitabu cha kuwaongozea watu min ba'di ma ahlakna alquruna alula, baada ya kuziangamiza generations nyingi zilizopita kabla. Huko kumepita watu wa Nuh, qaumu Nuh, qaumu Ad, qaumu Thamud na nyinginezo kabla ya Musa, nyingi mno. Kwa hiyo Musa sio wa kwanza katika mitume wa Allah. Kapewa kitabu wawaongozee watu, wakati huko nyuma walishapita mitume na wamepewa miongozo na umma zao zikaangamizwa kwa kukataa hiyo miongozo. Basaira linnasi, hivi vyote vinakuwa ni hoja kwa watu. Wahuda, na ni mwongozo, wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun, mwongozo wa Allah na ni rehma kwa watu wapate kuwaidhika. Wama kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amr, wala wewe Muhammad hukuweko katika ule upande wa magharibi wa mlima Turi tulipofanya maamuzi yetu ya kumpa Musa utume. Haya yote unayajua kwa sababu sisi ndo tunakuhabarisha. Yani mtume anasoma hizi habari za mitume waliopita wakati hakuwepo katika maisha yao. Iwe ni ushahidi kwa watu waliopo sasa wakati wa mtume ambaye mtume mwenyewe hajui kusoma na kuandika, iwe ni ushahidi wa kwamba haya analetewa kama wahi, hakuwepo wakati wa mitume waliotangulia, lakini anapewa taarifa hizi kwa yule aliyempa jukumu la kuzifikisha kwa watu. Wama kunta minashahidin, wala wewe Muhammad hukuwepo wakati huo yalipojiri mambo haya kwa umma mbalimbali. Walakin ansha'na qurunan, lakini tumezianzisha hizi generations, hizi umati za watu. Fatatawala alaihimul umru, umri wa kukaa kwao unakuwa ni mrefu. Kama Nabii Nuhu alayhi salam, maisha yake ya kazi ya utume ni miaka 950. Analingania miaka 950, elfu kasoro 50, lakini watu wake hawakumkubali mpaka wameangamizwa. Kwa hivyo Allah anasema tumefanya zoezi la kupeleka mitume wetu ardhini na wanakaa kwa muda mrefu. Sasa hivi tumekutuma wewe Muhammad, taarifa unazowasomea ni za matukio yaliyopita wakati wewe hupo. Ilikuwa ni ushahidi wa kujua kwamba unayoyasema ni wahi umepewa. Walakin ansha'na qurunan, lakini huwa tunazianzisha umma za watu. Fatatawala alaihimul umru, zikakaa katika ardhi hii kwa umri mrefu sana. Wama kunta thawiyan fi ahli Madyana, na kwa tukio hili la Musa wewe hukuwa mkaazi wa nchi ya Madyana. Ma kunta thawiyan, hukuwa mkaazi fi ahli Madyana, kwenye nchi ya watu wa Madyana. Tatlu alaihim ayatina, kiasi kwamba waseme Hizi habari unazozisimulia za Madiana, kwa sababu wewe uliishi Madiana. Uliishi siku gani? Hukukaa Madiana. Walakinna kunna mursilin, lakini huu ni ushahidi kwamba sisi huwa tunapeleka risala, ujumbe wetu kwa mitume wa zama mbalimbali. Wama kunta bijanibi turi idh nadaina, wala hukuwepo pale kwenye mlima Turi tulipoongea na Musa. Kwa hiyo unapoyazungumza habari ya mambo ya mlima Turi ni kwamba sisi ndo tumekufunulia, tumekuletea wahi. Walakin rahmatan min rabbika, yote haya unayafanya kwa sababu ya rehma ya Mola wako. Litundhira qauman, ili uwaonye watu wako hawa Muhammad, ma atahum min nadhirin, hawajaletewapo mtume, min qablika, kabla yako, laallahum yatadhakkarun, labda watawaidhika, wazingatie. Walaula an tusibahum musibatum bima qaddamat aydihim, kama sikufikwa na msiba, kama si watu wako kufikwa na tukio ambalo limesababishwa na mikono yao wenyewe. Fayaqulu, halafu wakaja wakatengeneza sababu wakasema, rabbana laula arsalta ilaina rasula, Mola wetu kwa nini hukutuletea mtume? Fanatabia ayatika wanakuna minal mu'minin, na sisi tukafuata aya zako tukawa ni miongoni mwa waumini. Yani Mtume Muhammad anaambiwa naye katumwa kwa watu wake kama walivyotumwa hao mitume anaosimuliwa. Kama ingelikuwa si watu wake kuja kutengeneza dharura, na watu wake ni wale ummiyuna Makureishi, hawakuletewa mtume tangu kuondoka Nabii Ismail pale Maka, hajaja mtume mwingine. Kwa hiyo ndo wameletewa mtume, wasije wakajenga hoja wakasema unatuadhibu wakati hujatuletea taarifa, hujatuletea mtume. Kwa hiyo kapelekwa mtume, wamempinga. Hasara itakuwa iko kwao waliompinga, na neema itakuwa kwa wale waliomkubali. Kwa hiyo kapelekwa mtume, wasije wakasema rabbana, ewe Mola wetu, laula arsalta ilaina rasula, mbona sisi hujatuletea mtume, unatuadhibu bila ya kosa. Fanatabia ayatika, ungetuletea mtume akatusomea aya zako ili tukazifuata. Wanakuna minal mu'minin, na tuwe katika waumini. Falamma jaahumul haqu min indina, watu wa Maka ilipowajia haki inayotokana nasi, yani ndo huyo Mtume Muhammad. Qalu, walisema watu wa Maka, laula utiya mithla ma utiya Musa, kwa nini Muhammad hakupewa miujiza kama aliyopewa Musa? Awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, kwani hao hawakuyakataa aliyopewa Musa kabla ya hapo? Wanaambiwa wale watu walioishi Madina na Maka kama Mayahudi, watu wa kitabu. Kaja mtume, taarifa zake zimo kwenye Taurati na Injili, wamemkataa. Lakini wanasema mbona kama huyu mtume hakupewa miujiza kama aliyopewa Musa? Allah anawauliza, awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, hayo aliopewa Musa kwani wao si wameyakufuru? Qalu sihrani tadhahara, wakasema hizi ni chawi mbili zinasaidiana. Sihrani ni muthanna ya neno sihrun, sihrun ni uchawi. Kwa hiyo wanamaanisha Mayahudi walioishi wakati huu wa mtume, Taurati wameita sihr na Qur'ani wameita sihr. Kwa hiyo kitabu cha Musa na kitabu cha Muhammad vinasaidiana kwenye jambo moja, ndo akasema sihrani tadhahara, ni uchawi wa namna mbili unasaidiana. Waqalu inna bikullin kafirun, na wakasema sisi tunakataa vyote, tunakataa Taurati, tunakataa Injili. Kwa hiyo Musa alitumwa kwa wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakati wa uhai wake waligawanyika. Kuna waliomwamini na wakashirikiana naye na kuna waliompinga. Na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia wamegawanyika, wachache waliomwamini na wengi wamempinga kama walivyompinga watu wa zamani. Kwa hiyo kwa ujumla tunachoambiwa ni kwamba kama Allah alivyosema kwenye aya nyingine, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu uliokuja hapa duniani ukawa haujafikishiwa ujumbe wa Allah. Kila umma wa watu huwa umepitiwa na ujumbe wa Allah. Anayeukubali ujumbe ndo anaitwa kaongoka, na anayepingana na ujumbe uliotoka kwa Allah anaitwa ni mpotofu, kaharibikiwa. Maisha yetu ya duniani kwa ujumla wake ni mtihani, na muda wa kufanya mtihani ni umri tuliopewa.
Umri ukiuchezea ukafanya mambo ya ovyo nje ya mwongozo, unakuwa umepata hasara mwenyewe. Na kama unajua faida ya maisha na raha ya maisha ya baadaye, unatakiwa uwe mu'min na kufuata mwongozo kama ulivyokuja. Utakapofuata mwongozo, mambo unayoyafanya ndio yatakuwa ibada. Siku ya malipo unakwenda kukuta ujira wa ulichokifanya. Utapofanya mambo yako ndani ya umri unaoishi kwa mazoea, kwa mambo uliorithi kwa wazee, mambo yako unayofanya hayahesabiwi kuwa ni ibada. Kwa hiyo siku ukiondoka duniani unahesabika hujafanya chochote katika majukumu yako ya kiibada mbele ya Mola wako. Tunatakiwa tuwe na tahadhari. Ingawaje tumeambiwa kwa kipindi hichi Allah hatoadhibu umma mzima kama alivyoadhibu umma zilizopita, lakini mtu mmoja mmoja binafsi anaweza akaharibikiwa na akaondoka duniani kwa hasara. Tunapaswa kuwa wasikivu na watiifu na kufuata utaratibu. Tuelewe sisi ni viumbe na yupo muumba wetu. Salama yetu ni kuishi kwa kufuata utaratibu wa Mola muumba, ndipo tutakapopata thamani na faida ya umri mchache tunaoishi hapa katika dunia. Na matendo yetu tunayoyafanya yatakuwa na thamani baada ya kuondoka kwenye dunia hii, yatatufaa siku ya malipo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tumejifunza hapa kwa ufupi kisa cha Nabii Musa alayhi salam, kuanzia kuzaliwa kwake, malezi yake mpaka akawa baligh. Likafanyika tukio pale Misri ambalo ni la mauaji ya kutokukusudia, likapelekea Nabii Musa akimbie baada ya kutaarifiwa kuwa atauawa. Lakini hii ni sababu, kama tulivyojifunza kwa urefu kisa cha Nabii Yusuf, kapita kwenye misukosuko na mazingira magumu, lakini ilikuwa ndiyo njia ya kumfikisha kwenye lilo lenyewe aliloandaliwa la baadaye, la kuwa ni mtukufu, mtume, kiongozi na mambo mengine. Kwa hiyo Nabii Musa kapita katika changamoto hizi nyingi za kuzaliwa, kutiwa katika kisanduku, akaingia kwenye maji, akapokelewa na adui yake, kalelewa kwenye mazingira yenye usumbufu kidogo. Hatimaye ikatokea hiyo sababu ya kukimbia nchi, lakini muda ulipofika muafaka, alishapata maandalizi chini ya misukosuko hii ya kwamba yeye ni kiongozi, akatumwa kwa taifa lake la Banu Israili akawaelekeze katika haki. Kwa hiyo mambo mengi mazuri mazuri huwa hayafikiwi bila ya kupita kwenye shari na misukosuko. Wanasema watu wa falsafa, alkhairu kaminu minashari, kheri yoyote huwa inazalikana ndani ya shari. Kwa hiyo shari isikusumbue wala usikate tamaa ukiingia kwenye shari. Tafuta namna ambayo kheri yako kwenye shari hiyo utaipataje, na uwe na uvumilivu na ubaki katika taa, hata likikufika gumu la namna gani, isiwe ni sababu ya kukufuru au kushirikisha. Umtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutengeneza mahusiano mazuri naye, hatimaye kheri itapatikana na utasahau dhiki zote ambazo ulipitia nyuma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.